Unaenda kufanya kazi gani?
Mm.
Unaenda kufanya kazi gani?
Naenda kozi ya uhamiaji.
Mm. Dawa umetumia siku ngapi?
Siku 4, ile ya ndimu siku 4, hii zingine tangu ile nilipokuja.
Tarehe 4 ile.
Karatasi hapo.
Karatasi hapo.
Si ndio ukipiga hesabu siku ngapi?
Kwa ile ya mwanzo leo hii, leo ndo ilikuwa tarehe 4, leo tarehe 12. Jana ndo ilikuwa siku ya 7. Leo wiki, alafu kwa ile nini?
Mm.
Ile ya ndimu leo ndo siku ya 4. Leo ndo siku ya 5.
Mm.
Mm.
Kiweke huko kwenye box.
Na usema unaenda lini huko kwenye shughuli zako?
Leo Jumamosi, Jumapili ndo nitasafiri kwenda Tanga, Jumatatu na ripoti.
Mimi nikushauri mambo mawili. Ungenunua hichi kipimo ukaenda nacho kabla wao hawajafanya check up yao, wasome vile vipimo, alafu upime kwenye vipimo vyote, hichi na kile.
Vipi?
Huko mbali sasa naongea na wewe unasema vipi? Nasema hivi, si unasema utafanyiwa check up, si ndio?
Mm. Mm.
Ushauri wangu mimi, kama ni HIV, nunua hichi kipimo uende nacho. Watavyo kupima kile upime na hichi, kwa sababu vipimo vingi vile vina react kwenye infection yoyote ile. Ukimkuta daktari ambaye sio technician mzuri, anaweza kuambia ni positive wakati sio positive. Si kama nimeeleweka Kiswahili.
Mm.
Kwa siku ambazo umetumia dawa hizo, siku jumla zinakuwa siku 8, si ndio?
Mm. Leo ya 8.
Leo ndo ya 8 na haijaisha. Kwa kipimo hichi ni 99% wewe sio positive.
Nimesoma negative.
Mm. Kuna wingu kwa mbali, lakini hili haliashirii ugonjwa. Kwa hiyo na kipimo hichi ni dakika 15 mpaka 20. Mimi nakupima dakika 5 au 6, kwa sababu ingekuwa ni positive dakika 5 tayari mstari ungedhihirika, lakini kuna kimvuli kwa mbali ambao ni 1%. Subiri, mbona haraka? Usiwe na haraka. Kwa hiyo wasiende wakakupa pressure ambayo haipo. So unajitambua kama unataka kwenda kufanya kazi, maana yake unajielewa. Kama unampata technician mzuri hawezi kuambia wewe ni positive. Kwa hiyo una siku ya leo kuendelea kunywa dawa, una siku ya kesho Jumamosi na hiyo Jumapili.
Na hiyo Jumapili yenyewe.
Kwa hiyo mimi naamini kama.